Wapendwa katika Kristu, karibuni Pallotti Ministries, huku tukiwaletea tafakari ya Jumapili ya 8 katika mwaka wa Kanisa C. Katika masomo ya leo, Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya maisha ya Kikristu katika nyanja za kijamii na kiroho. Neno la Mungu linazungumzia juu ya mawasiliano kama chombo cha kujenga jamii. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Joshua bin Sira sura ya 27 haya ya 4 hadi ya 7 linatufundisha kwamba mara nyingi tunatambulishwa na tunachokizungumza. Bin Sira anasema mazungumzo ya mtu hupingana na hisia zake. Katika uhalisia tunajua kwamba maneno yetu hubeba hisia na mawazo yetu. Hii inamaanisha kwamba pindi mtu anapozungumza ana uhitaji mkubwa wa kusikilizwa. Kwa kifupi, mazungumzo ya kawaida yanahitaji watu wawili wa msingi. Tunapozungumza ni kwamba tunaingia katika uhusiano na watu wengine. Swali la kujiuliza sisi kama Wakristo ni namna gani ninawasiliana na wengine ninapozungumza. Kuna msemo usemao, ongea katika namna wengine watapenda kukusikiliza, na pia sikiliza katika namna wengine watapenda kuongea na wewe. Hii inamaanisha kwamba ni lazima tuongee na kusikiliza katika kuheshimiana na kujaliana. Changamoto kubwa katika hiki kipindi tulichopo ni kwamba hatusikilizi ili tuelewe, bali tunasikiliza ili tujibu. Inaonekana kwamba kusikiliza ni changamoto kubwa. Wakati mwingi tunakuwa wepesi sana kuongea. Hii tabia inayoficha ndani mwake kiburi na majivuno imekuwa chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano katika familia na katika jamii kwa ujumla. Zaburi ya 91 inatupa njia halisi na nyepesi ya kuelimisha ulimi wetu na kuupatia mazoezi yanayofaa. Hii Zaburi inatualika kufungua vinywa vyetu kwa kumsifu Mungu, kumpa shukrani zetu na kutembea katika ukweli wa neno lake. Zaburi inasema, ni vyema kumsifu Bwana, kuliimbia jina lake yeye aliye juu, kutangaza wema wake asubuhi na uaminifu wake nyakati za usiku. Haya mambo mawili, shukrani na uaminifu katika ukweli, ndivyo vingetakiwa kuwa alama ya maisha ya Kikristo, huku tukiepukana na unafiki. Ukweli wa moyo ni jambo la muhimu sana kati ya maisha ya mtu binafsi na mahusiano yake na Mungu. Yesu Kristu akiwaalika mitume wake kujilinda na desturi za unafiki, anawakumbusha kwamba maneno ya mtu yanatiririka kutoka kilichojaa moyoni mwake. Tayari ndani ya somo la kwanza, Bin Sira ametushauri kwamba tusiwe wepesi kumpongeza mtu kabla hajanena, kwa maana maneno ndiyo kipimo cha mioyo ya wanadamu. Tukiangalia kwa makini masomo ya leo, tunatambua kwamba hayazungumzii tu mbinu za mawasiliano katika jamii, ila yanatualika zaidi kuona mambo yaliyojaa mioyoni mwetu. Basi tumuombe Mungu atufanye sisi kuwa Wakristo wa kweli, huku tukisaidiwa na neema zake zinazotufanya kuwa kama Kristo Mwalimu, Bwana na Mwokozi wetu. Mungu atubariki sote. Amina.